Bibi yangu aliniambia ni kitambo nilikuwa nakaa hivi.
Siku hizi unakaaje?
Kama siku hizi nimefura.
Jina ya wife waga ni ngumu sana kwangu kutamka na sitaki nikosee.
Kiki.
Kiki.
Yes.
Kiki Love.
Kiki Love. Yeah.
Yeah.
Kiki Love. Mbona nyinyi watu mmefungwa? It's not a couple channel. It's like a channel ya ku It's like a
It's a next level couple channel. Yeah. Iko kind of a podcast, but iko na like some serious talks hapa na pale, people like getting to know us. Yeah, but bado ni couple channel.
Bado ni couple channel.
Yes.
But you guys are doing an amazing job.
Yeah.
Haya, why did you guys decide to start up a couple channel? Like, let me not just say a couple channel.
Basically I think it's because hapo ndo world ina head. Yeah, like watu wanapenda watu wako family oriented and like couple channel inaleta hiyo hiyo vibe.
Vibe.
Yeah, I think apart from like kwa content zote tungedo, I feel like couple channel ndo the best one of all kwa zote. Yeah.
That's amazing. Umekuja tu like all of a sudden siko kwa limelight na of course Trevor amekuwa all the time. How has it been to you? Being on limelight, how do you take it?
It has been an awesome experience from my end, because I have a support system and that is him.
You're enjoying it, yeah?
I am actually, yes.
Wow. Of course, there are a lot of things that zilikuwa zinasemwa sana sana mtandaoni, of course, unajua, but you guys have always stick to each other no matter what. What is one thing that really keeps you feel like he is the one?
I feel like the fact that he is a good listener, the fact that he's very understanding, he has a very good, okay, let me put it this way, he's very mature. Yeah.
Very mature. Harusi ni lini sasa? Maanake hapo ushasema bibi sasa.
Harusi hiyo watu wataionea kwa couple channel.
Tuambie ukweli Trevor, lakini are you guys not planning for something big?
Yeah, like yeah, no, like for real, like this year tumepanga vitu mob and watu watashtuka sana. Tuko na so many things zenye ziko lined up. Just the fact that tuko na YouTube channel, tuna feel like badala tupatiane information tu pale nje like news, tuifanye kwa channel. So that's why, yeah, that's why hatujakuwa tukisema vitu mob. So sahii tunazipanga then tuzi execute but through our channel. Yeah, because tuko na channel and people love us na tuko na mafan, tuko na fan base, so heri tuwapatie news wa kwanza.
Si ndio?
Yeah.
Trevor, let me get a little bit this on this other side. Kuna venye you said you're kind of not so much abusive but sort of an abusive relationship. Tukiweza kuangalia the things that you guys are talking about on your couple channel. Maybe is there one thing that maybe ungependa kuambia watu pale nje to be like a man or to be being a man and being in a relationship and una feel like you're not really okay and you're being tortured somehow, it's somehow not kind of good, yeah?
Yeah.
Maybe there's one message you can tell people outside there when you're wanapita such a thing.
Naweza tu wa encourage wa take charge na wa take control. Yeah, hivyo tu because ukisha take control vitu zita move. Yeah.
And there's a moment you decided, ulisema kwa couple kwa channel yenyu ukasema now it's when you decide now at least you can now move on, yeah? At that point, did you ever feel like you'll never love again?
Of course, mimi ni msee si losing hope. Yeah, mimi I don't lose hope and I believe like in as much as kuna kitu na go through, si kila mtu ni mbaya. Sometimes unaweza angukia mtu mzuri. Yeah, so si kila mtu ni mbaya, don't lose hope. Na usiweke mind yako ikuwe locked that now that hii imenihappenia, hakuna kitu poa itainihappenia. Yeah.
What is one thing that you really love about him?
Good. I mean, the first one that I mentioned, he's very mature at his age. It's really, I feel like it would have been difficult if I probably bumped into someone else who's at his age and his, all that. And also the fact that he loves me and I love him back. So it's a mutual thing.
Trevor said huu mwaka anataka watoto. We saw that, yeah?
Yeah.
Or am I wrong? I follow you guys so much.
Yeah, uko sawa. Yeah, and
So, are you like in for it this year?
Very much open. Not like we are looking, but we are very open for anything.
We are ready. Iki happen ni sawa, but it's not like we are looking. Yeah. But tuko sawa.
Lakini
Ikikam sawa.
Lakini Trevor, peleka ng'ombe kwanza tusherekee bana. Hii pilau lazima tukule.
You never know. By the way, wacha nikwambie, kuna so many things tumefanya behind the scene for the first time tuliwahi patana, and like now na feel like if that time tungekuwa na channel, watu wangejua vitu mob zenye hatuwezi recreate back sahi. Yeah, like by that time hatukuwa tumeamua kuingia kwa YouTube, but right now I feel like I wish hiyo time tungeanzaga kudocument. Sahii watu wangekuwa wanajua so many things about us. Yeah, but ilisha happen. Kuna vitu mob tumefanya behind the scene and sahii hatuwezi zi recreate, itakuwa fake. Yeah.
Kwa fake. We? Haya, Trevor, the moment that is when ukasema iti, this is now the time I'm bringing her out to be seen. Of course, there were a lot of things zenye ulikuwa unajua zita come out, zisemwe, si ndio?
Yeah.
What is one thing una feel like you're really proud of no matter how people talked about kumtoa kwa limelight?
I love my girlfriend so much. Like I feel like kama kuna mtu anamjua vizuri anaweza jua how genuine and very loving she is. And hiyo ni one of the things ilinifanya nikasema udem, the way like ako so real, I feel like people will love her, because ile issue nilikuwa nayo kubwa ni what if like niweke dem yangu in public, watu waanze kumcompare, watu wamtusi, itamuumiza because yes, mtu wa online. But then it turned out to be like she's very loving, watu wakampenda, and by the people love her so much. Yeah.
Yeah, she's pretty. Trevor, to be on the other side, tuliweza kuona you changed. Ilikuanga kwanza Mungai Eve ikaenda KOM. Watu wakashangaa, kwani siku hizi sasa Trevor, hii bado iko, ilikufa kabisa, iko vipi?
Intention yangu na hiyo channel si kumake do, that's why sipati ile so much work hapo. Basically nasaidia watu wenye na upcome, wase wanaingia kwa mziki, wase wanaingia kwa content creation, wenye wajui how it works. So natumia hiyo platform kuambia how things work, and then in return kuna wale wase na convert wanakuwa direct clients, because niliamua nifanye direct monetization. So kuna kitu inaitwa direct monetization, like converting your client, converting your fan to a client. So basically hiyo ndo kitu niliamua kudo, cause ku create content kwa hiyo channel ingekuwa hard, hata mimi nilikuwa najua, so singe waste time yangu kuendelea, because by the time ilikuwa KOM nilikuwa na spend like my own money kulipa employees to a point yenye nilifeel this is too much, hainisaidii, acha tu ni change platform nisaidie wase wenye wako hapo nje wenye wanaingia into content creation. Yeah.
And do you feel proud about it?
Of course, because na inspire so many people, so many people look up to me, and I feel like kuwasaidia in that manner ni better kuliko mi ningefanya content ni struggle sijui iniundie do. At the end of the day kusaidia watu in another way ni better kuliko kuifanya ikuwe ya biz.
Of course, The Couple Channel, we're wishing you guys all the best. Si ndio?
Yeah.
Na you've gone through something bad at the back, yeah? Of course, there are also good moments, yeah? But now this one, of course, you're saying watoto tunangojea sasa huu mwaka, inshallah, Mwenyezi Mungu ale, mimi nitakuja kubeba mtoto.
Yeah. Yeah.
Si ndio?
Of course.
Utanikaribisha?
Of course.
Lazima nimpatie jina.
Yeah.
So, being that you've been on this field all throughout, yeah? What do you think is going to change from the other one, the way it was, to this one, the way it is?
In terms of relationship, ama unasema nini?
Yes, in terms of work issues, because of course you're still business partners.
Oh. Right now we are not doing a couple channel as a business. It's just a family thing. Hatuiangalii kama biashara. It's something we can stop anytime. Unaget? Ni vile now that tuko free, she's good in camera. Pia ni kitu ametaka from the beginning, like she like ako fluent, ako sawa, ni something she can do. So like hatuichukulii sahi kama business, it's just a family thing, something yenye tunaweza acha anytime. Yes.
She's a good cook. What is it that you like when she cooks?
Ah, everything. Unajua the first day like
Ah, Trevor bana, cha kutangana everything gani sasa?
ah,
Kwani una favorite wewe?
huyu usimuone hivi. Ah, anaweza pika Indomie lakini ikuwe ni kitu tofauti.
Ni wapi? Ni wapi, Trevor?
Ah, eh?
Manake watu wameshindwa sana.
Huyu ni Gen Z.
Watu wameshindwa sana kujua where she is from because hatuone kina Njeri, kina Chieng, hatuone kina nani.
She's a Gen Z. Gen Z wanakuanga tribeless.
Hebu tuambie, Trevor, unatuficha.
Gen Z hatuna tribe.
Yeah. Very tribeless.
Hizo achia millennials. Yes.
What advice maybe unaweza ambia wale watu pale hivyo nje wenye wana feel like hii couple iko hivi na hivi, unaona? Sometimes watu, of course kuna sometimes bad trolls. Like there was a time niliona alikuwa
Already wameanza kutujudge, eh?
niliona kuna some comments, niliona venye alikuwa kwa kitchen pale hivyo alikuwa anapika, unaona?
Walikuwa wanasema nini? Ah, niambie, mi sionangi comments by the way because I'm sure uliona TikTok, si ndio?
Eh.
TikTok iko na comments mingi, like you cannot go through all of them. Hata sijui kufungua DM za TikTok by the way. DM yangu ya TikTok imejaa, and kama uko hapo nje and you're one of the people wananitexting in TikTok, please kuja unitext Instagram. TikTok sijui how it works. Iko na DM mingi. Nikianza saa hii siwezi maliza. Yeah, so comments walikuwa wanasema nini?
Like kuna wenye walikuwa wanasema afadhali huyu anaweza, unajua I don't want to go into the other side. But sasa as a woman now, you know you entered into somebody's life who is famous, yeah? And of course those trolls are there. Na maybe ni kitu haukuwa umezoea. What can you say about it? Those people who are talking bad about you.
Come again? Those
Those people who are maybe talking negative and sometimes also positive about you.
I think it's life. I mean, people have perceptions. Let people talk. They have bundles, so let them make use of it. Yeah.
Thank you so much guys. Mimi nawapenda sana sana. Na mkifanya harusi mtuite.
Tukuite, tutakuita.
Eh?
Faith Brandi.
Mapenzi. Mapenzi. Eh?
Tutakuita.
Mtanita.
Bye.
Bye bye.
Behind a successful man is what?
Thank
A woman.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.